Na siku imefika, siku ya hukumu imefika, na leo ni kwa Mkapa, Simba na Yanga. Mwisho wa siku kuna mmoja, na waahidi kuna mmoja lazima atachekwa. Eh bwana, kwa mechi hii ya leo mmefanya maandalizi gani dhidi ya wapinzani wenu Simba?
Yaani hawa lazima watakufa tu. Mida wamekimbia tarehe 8, kipigo kipo pale pale. Hawatoki. Yaani afadhali siku ile wangekuja tungeonea huruma, tungetoa japo sare, lakini leo wanatukabidhi kombe kwa macho yao. Na wataamini, na wataamini.
Leo wanakufa goli 6. Amna 5. Kama kawaida. Si mwendo wa 5. Pale unapoona mwenzio ana nafasi ya kufunga mpe. Na sasa sana mimi nampa Chama, nampa Pacome, nampa Dube. Watu wa watatu wanaingia kwenye kamba.
Yaani kifupi ni kwamba aliyekufa kafa. Tusione walivyokuwa wanarukaruka. Oh, mara sijui hatuchezi, mara sijui nini. Sisi wakubwa kaka. Sisi wakubwa 1 9 3 5. Wale ni watoto zetu wametoka bavuni kwetu. Sisi tuna maamuzi. Yaani kifupi ni kwamba sisi tunaamua tufanye nini. Umeona bana? Na leo hiyo wanaleta timu hapa, wakiingia kwenye mfumo 10. Sio 5 tena 10. Mimi nasema hivi, ujumbe wangu kwa wana Simba kwamba wenyewe wasubiri kuoga mvua ya magoli. Nawaambiaje nyewe makolo, leo mmeyakanyaga. Zilikuwa 5, leo 10. Mmeshaingia kwenye mfumo mpaka dakika hii. Kawaida yenu tumewazoea, mnataka masuala ya uchawi, uchawi wenu, si hatuna uchawi. Hapa hakuna mbuzi wanatakiwa wacheze watu.
Sisi tumejiandaa vizuri technically, mind game tumeicheza imeenda salama. Leo tunaleta timu, lazima tushinde, ni kwa sababu bila ushindi hatuwezi kubeba ubingwa. Na tunawaambia Yanga wale mapema washibe, maana leo tunashinda na tunabeba kombe na tunaenda kutangaza Tanzania kwamba Simba ndo kubwa, ndo baba wa mpira wa Tanzania. Waje wasiogope, maana walikimbia tarehe 8, tarehe 15 wakaleta chokochoko, tukasema freshi, na awamu hii hamna kipengele, waje tu watapokea goli zao 2-0, mambo yanaisha, tunabeba kombe.
Hatuchambi, ushindi kawaida yetu, tunatembea. Chapa tuondoke.
Timu zimejipanga vizuri, timu zote zimejipanga vizuri sana. Mwisho wa siku kuna mmoja lazima atachekwa. Mimi nawaahidi katika hili, aidha ni Simba au ni Yanga. Sasa chunga kabisa, wewe kama mshabiki uwe umechagua timu nzuri, usiishie kuchekwa. Eh bwana, ni Mkali TV, tupo kwa Mkapa leo na tunawaletea exclusive kutoka hapa hapa Benjamin Mkapa.